Mwaka mmoja ama tunafurahia mwaka mmoja madarakani wa Rais Samia Hassan Suluhu. Simba Sports Club tuna nini cha kusema kwenye mwaka mmoja huo utawala wa mama?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mama ametimiza mwaka mmoja, na ndani ya mwaka mmoja mama amefanya vitu vingi sana. Sisi kama Simba Sports Club kwanza tunampongeza na tunamshukuru kwa kutuongoza Watanzania vyema. Lakini kitu kikubwa, Watanzania tumeendelea kuwa wamoja, tumeendelea kuwa na upendo, lakini furaha kwa Watanzania na amani yao imeimarika zaidi ndani ya mwaka mmoja huu.
Mama amekuwa akipigania nyanja nyingi ziendelee, uchumi, siasa, amani. Kwa upande wa michezo, ni kwa namna gani utawala wake unagusa mpira wa miguu ama michezo kwa jumla, hasa huu mpira wa miguu ambao Simba ndio maisha yetu?
Serikali ina activities nyingi. Michezo ni moja ya activities ambayo iko ndani ya serikali, na tumeshuhudia mama amekuwa akikaribisha wanamichezo mbalimbali. Tumeona timu ya taifa ya wanawake, timu ya taifa ya walemavu ameikaribisha mara nyingi kuzungumza nayo na kupata nayo chakula, na ameendelea kusema kwamba anatamani pia vilabu vingine au timu za taifa ziweze kufika mbali zaidi kwa maana ya kuitangaza taifa letu. Kwa hiyo kwenye sekta hii ya michezo naiona kabisa serikali ya Mama Samia inatamani kuona vilabu au timu za taifa zinafikia kilele cha mafanikio. Hiyo namba moja. Lakini pia hata katika nyanja za uchumi tumeona serikali ya Mama Samia imeweka records ya kukusanya kodi. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo jema, kwa sababu nchi ili iweze kufanikiwa ni lazima ikusanye kodi, kwa sababu kodi za wananchi ndizo zinazoendesha serikali. Kwa hivyo hii ni dalili kwamba hata per capita income ya Watanzania itaongezeka, na national income pia. Hizo ni moja ya measure za kuonyesha kwamba uchumi wetu unakuwa kwa kasi. Lakini pia tumeona miradi mbalimbali ya serikali ikiendelea kutekelezwa. Tumeona mabarabara yanajengwa, tumeona miradi mikubwa ikiendelea kutekelezwa. Hiyo ni dalili kwamba serikali bado ina capacity na ina uwezo, na hiyo ni dalili ya serikali ambayo inakusanya kodi. Lakini pia katika nyanja za diplomasia tumemwona mama akiwa anasafiri huku na kule kuitangaza nchi yetu na kutafuta wawekezaji katika kuja kuwekeza ili kuwaletea maisha bora wa Tanzania. Tumemwona mama akisafiri akienda Paris, hivi karibuni alikuwa Falme za Kiarabu. Ni jambo jema ambalo huenda Watanzania wasione kwa sasa, lakini baada ya miaka kadhaa watakuja kuona faida ya safari hizi. Pia tumeona serikalini kuna utulivu wa kutosha. Tumeona nidhamu ya serikali, tumeona watumishi wa serikali, tumemwona mama akiwa mkali kabisa katika kukemea uzembe, ubadhirifu, rushwa katika serikali yake. Tumemwona makamu wa rais pia naye akisimamia baadhi ya mambo ndani ya serikali. Tumemwona waziri mkuu akienda huku na kule kuhakikisha kwamba anasimamia watendaji wa serikali. Tumeona mawaziri wakifanya kazi yao kwa uadilifu na weledi mkubwa. Kwa hiyo hii ni dalili tosha kwamba Watanzania tunakwenda kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo baada ya miaka michache ijayo.
Moja kati ya kauli ambayo iliwahi kutolewa na Peter marehemu nani hayati Dr. Magufuli, anasema anatamani kuiona Simba siku moja ikileta kombe la Afrika hapa nyumbani. Kauli ile ni kama deni kwa Simba Sports Club. Amepita Magufuli, lakini yuko Rais Mama Samia Hassan Suluhu. Bado tunadaiwa deni hilo na taasisi kwa maana ya Ikulu.
Kauli ya rais ni amri kwetu. Marehemu Dr. Magufuli alituambia kauli hiyo pale tulipomwalika Uwanja wa Taifa kuja kutukabidhi kombe, na sisi tumekuwa tukitambaa kwenye kauli hiyo kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri, kwa sababu kauli ya rais hata kama hayupo ni kauli ya taasisi.
Kwa hiyo taasisi ya urais ipo na rais aliyopo hajaitengua. Kwa hiyo sisi bado tunachukua amri ile kwamba ndiyo inayotupelekea sisi kufanya mafanikio haya unayoyaona. Ndiyo kauli ambayo inatusukuma viongozi kuhakikisha kwamba kila kukicha tunafanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto ya serikali, tunatimiza ndoto ya rais, ndoto ya taasisi ya urais. Kwa hiyo tunaamini na Watanzania wote wako nyuma ya kauli hiyo kuhakikisha kwamba tunalipa deni hili. Hili ni deni ambalo tulipewa na tuliahidi kwamba tutahakikisha tunafika huko. Ni safari ndefu kidogo, lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunaifanikisha. Na tunataka kumwahidi Mama Samia, rais aliyopo, kwamba yes, iko siku tutachukua ubingwa wa Afrika. Aendelee kutusapoti.